Yale mashirika ambayo hayajatoa hata shilingi 5 tu yanasubiri nini? Mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo ambayo hayatoi dividend, unasubiri nini kujiuzulu? Chief Executive ambaye uko kwenye shirika kama hilo, wenzako wametoa, wewe huna hata aibu ya kutoa. Vikao kila siku unahudhuria, unalipwa, umeshindwa hata kujizuia tu, hata za vikao vyako ukaziweka huku ukasema ndio dividend yako. Ni lazima tuanze kuifikiria hiyo aibu. Ile ni aibu kwa watu walioaminiwa kwa kupewa mashirika au wanawakilisha makampuni mbalimbali, lakini wameenda kule kusubiri kunywa chai, kunywa wine, hawataki kuchangia kwenye pato la taifa. Na saa nyingine tunaibiwa kule, wao wanashiriki pia katika wizi huo. Treasury Registrar uko hapa, kaa tu baba, na ni mpya, nafikiri hujamaliza hata miezi miwili, umeona haya mambo yameanza kutokea tokea vizuri, na kupongeza. Sasa kasimamie hili, na mimi naungana na waziri na Watanzania wote wanaoitakia mema Tanzania. Yale makampuni ambayo hayatoi dividend, yale mashirika ambayo hayafanyi kitu chochote, katumie sheria uliopewa na serikali na uliopewa na bunge kama Treasury Registrar, yale mashirika au zile taasisi au iwe ni nini, kwa vyovyote ambavyo viko chini yako, ukaangalie namna ya kutumia hizo sheria, kama ni kuwafukuza, kama ni kuyafilisi, kama ni kuyafuta. Ni nafuu usiwe nacho kitu badala ya kuwa na kitu ambacho hakishiriki katika kujenga uchumi wa nchi hii.